Halo. Uko unaongea na OMUSUNGU anatokanga pale Mtoni Kimilili Town. No, naongea na Daktari Ngoso. Nimekuwa natembea hapa kwa posti ya stima na nikapatana na karatasi fulani. Ati unarudisha waliopotea. Unapeana nyota ya uongozi. Na hata kurudisha mali iliyopotea.
Hakuna uongo hiyo.
Pumbafu nyinyi. Think twice. Think twice bwana.
Onabeleko khekhurebe ndi umesikiako hii about finance bill?
Soa hiyo sauti.
Mtu ya Seventh Day. Hapana jaribu.
Wawulile. Hii finance bill ilitolewa na William Samoei Zakayo Ruto. Imekufikia? Alilolekhana wewe umefurahia hiyo kitendo?
Tumefurahia sasa, hata tumeacha kulia, sasa tunasherehekea.
Sisi huko Kimilili hatujafurahia kabisa.
Kuku wewe.
Sasa nilikuwa nauliza wewe, kama uko na uwezo kweli, wewe ni Daktari Ngoso, unaweza nyang'anya Ruto nyota ya uongozi?
Wanapanga kunimaliza.
Nilikuwa nataka umunule wase umunyang'anye hii nyota ya uongozi hata asimalize hii tamu, kwa sababu naona kama hii finance bill inaenda kumaliza sisi. Unaona sasa Daktari Ngoso, kama solanyala khurusha hii huyu Ruto Zakayo kwa uongozi, basi naona ba si kazi nimeona kama imekushinda, kwa sababu on Wednesday akuje tunaenda kutembea kakucha kukenda kuchiposti chosi chestima na kurushako kimikaratasi kio kino, kwa sababu ni kama zakie tata.
Tusitishwe sisi. Tusitishwe.
Sijui unaona aje nona nakuele chisiku chitaru uchipange kama hautaenda kufanya hivi zikaratasi zako chivechanga khunini kuno khusitima bali Daktari Ngoso anarudisha nyota sijui anafanya khakucha khurusha. Aya, sawa.
Hapana jaribu.
Kumanina.